Feitoto amechoka.
Kachokaje?
Amechoka kwa sababu ameona wenzake wamefika mpaka fainali bila yeye. Yeye tushamsahau zamani. Amebakia kwenye magazeti tu na vyombo vya habari lakini hana kitu.
Kwa madai yake anasema kwamba kama rais ataondoka Yanga yeye atakuja. Vipi, mpo tayari kwa hilo?
Hapana, sasa hivi hayupo, tunaenda vizuri. Kwa hiyo atakuja atafanya, ameshatufanyia nini cha maana yeye mpaka yeye atakaye watu wengine wenye maana waondoke. Yeye hana maana, aendelee na safari yake isiyokuwa na maana. Sisi tunaenda na safari yetu yenye maana na watu wenye maana.
Analia na maslahi.
Maslahi gani? Hao wenzake mbona hamna anayelia? Mbona yeye peke yake ndo analia? Yeye ndo Yanga au?
Bwana, mchezo leo umepoteza bwana mzee, lakini wewe umeshuhudia Yanga kwa siku nyingi sana. Ulivyoitazama Yanga hii na kipindi cha nyuma, umeonaje mabadiliko yake makubwa?
Mchezo wa leo hatujapoteza. Mchezo wa leo tumeshinda.
Umepoteza mashindano tuseme.
Tumepoteza mashindano kwa kanuni, sio kwa sheria, kwa kanuni, yani kwa ufafanuzi wa sheria. Kanuni ndio hawa jamaa wamepata ile goli. Sasa sisi tuko vizuri. Hata sheria unaona leo hawajasherehekea vizuri wale. Wamepigwa, wamechanganyikiwa.
Mmewalaza na viatu. Mnawalaza na viatu leo.
Leo hata na makoti. Sio viatu peke yake.
Kwa mchezo leo mzee, unadhani kitu gani ambacho kilikuwa cha tofauti sana ulichokishuhudia hii leo wewe?
Ni zile fujo tu za pembeni ambazo zimeharibu mchezo. Ndio nimeshangaa tu. Lakini na referee pia nimemshangaa kwa sababu referee alikuwa sehemu ambazo sio faulu, anafanya anaamua kwa zile faulu. Kuna mpira mmoja ambao Mayele alikuwa anataka kwenda kufunga, beki akatoa, ilikuwa iwe kona, ameshindwa kutoa kona, akaweka goal kick. Faulu zingine wale wanajidondosha wenyewe, wanajifanya ameumia. Kwa hiyo yale ni matatizo ya marefari wa Kiarabu.
Nini kifanyike? Yanga mnarejea tena katika msimu ujao kwenye michuano hii ya klabu bingwa, sasa mnaanza moja kwa moja. Unadhani kwa ulivyoitazama Yanga iboreshe wapi, iongeze wapi kimataifa zaidi?
Tunamgoja tuje na tukae chini na Profesa Nabi ndio tutaamua. Tumeshayaona mapengo, kwa hiyo lakini Profesa Nabi ndio anajua zaidi.
Sasa mjiandae kisaikolojia, Mayele anaweza kangoka Yanga pale.
Mayele kungoka sio rahisi kwa sasa hivi, bado ana mkataba na Yanga.
Timu zimeweka dau kubwa.
Kwa hiyo wasahau kuhusu sasa Yanga hawataki kuvunja.
Mikataba inavunjwa.
Watavunja wao wakiwa nje ya Yanga. Yanga ndio wavunje mkataba, sio hao watu wengine. Wewe una mkataba unaingiaje? Ni sawa sawa na wewe unapokuwa na mkeo hapo mtu wa nje aje avunje ndoa yenu, anavunja vipi?
Shughuli hiyo.
Shughuli kweli kweli. Sisi tumewalaza Waarabu na viatu kwao.
Wanasema wao waliwalaza mabingwa watetezi wa klabu bingwa.
Sisi sio wao wamewalazia nyumbani, sisi tumewalazia kwao. Mabingwa wapya hawa mabingwa wameingia hawana heshima, sisi ndio tuna heshima kwa sababu tumewalaza kwao, na sisi ndio wa mwisho kuwalaza. Sisi tumewalaza, kwa hiyo wao wenyewe wana ubingwa, lakini wakikaa wanaweweseka. Mabingwa sio sisi. Kuna mtu hapa ambaye sisi tumepata tu kombe, lakini sisi sio mabingwa.
Mzee wangu, shukrani sana.
Asante.